Watu wa Mungu, kwanza nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa Madhabahu ya Kristo, na nimekuwa nikifundisha neno la Mungu kwa faida ya watu. Lengo langu ni kutaka kuwatia moyo watu wa Mungu muweze kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini pia muweze kufanikiwa katika kila kitu mnachokifanya. Ninayo channel yangu katika YouTube ambayo imeandikwa Mwalimu Christian Mwabukusi, ama unaweza kaandika Christian Mwabukusi, lakini inaitwa Madhabahu ya Kristo. Ningetamani sana wapendwa watu wa Mungu, kama hamjajiunga na hiyo ama kusubscribe kwenye hiyo channel ya YouTube, ninaomba mufanye hivyo. Lakini pia ninaomba nipate mapendekezo yenu, naomba nipate support yenu, naomba nipate msaada wenu kwa njia ya kunipigia simu. Simu zangu ni namba 0768 211 785, ni Vodacom 0768 211 785. Na pia ninaomba mchango wenu wa hali na mali kuweza kuendeleza vipindi hivi kwa utukufu wa Yesu. Mungu akubariki sana. Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Kwanza tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru umetupa fursa nyingine njema. Ninakuja mbele zako kwa toba, mimi pamoja na wenzangu wote. Ninaomba utusafishe kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana uturehemu. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye umetupa atusaidie tunapofafanua na kutafakari maneno haya, atusaidie kutuongoza na kutuingiza katika kuweza kuomba. Tunapotafakari utusaidie kwa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, kichwa cha somo kinahusu upako kuhusu uchumi, upako kuhusu uchumi, na kitabu ambacho tunakitafakari, tunakitumia kutafakari, ambacho kinatuingiza na tutatafakari mistari mingine mingi, ni kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 ule mstari wa 18. Anasema hivi, Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Katika kipindi kilichopita nilifafanua kwa sehemu kwa habari ya dhahabu iliyosafishwa kwa moto, jambo la kwanza. Jambo la pili nikafafanua kwa habari ya mavazi meupe, na jambo la tatu nikafafanua kwa habari ya dawa ya kujipaka macho upate kuona. Dawa ya kujipaka macho upate kuona. Haya mambo matatu ndio mlango ambao Roho wa Mungu amenisaidia na amekuwa akirudia sana kunielezea. Ingawaje iko mistari mingi sana na mbinu nyingi sana kwenye Biblia ambazo ninaweza nikafafanua maneno yanayohusu uchumi wa watu, lakini mahali pa kuanzia Roho Mtakatifu alinifafanulia hapo, na ndio maana unakuta nimebadilisha kidogo. Ningeweza kusema huu mstari, mimi ningeweza kusema kwa jinsi ambavyo Roho wa Mungu amenisaidia kufafanua hapo. Anasema nakupa shauri, uwe na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya macho yako isionekane, halafu dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona, halafu ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Yani kipaumbele ningeweza kusema kwanza uvae mavazi ufiche uchi wako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukishaficha uchi, Mungu akupe macho ya kuweza kuona, ama Mungu akupe macho ya kuweza kuona. Cha kwanza, Adam na Hawa walipofunguliwa macho, cha kwanza walijiona wako uchi, walijiona wako uchi. Ndio kitu cha kwanza walichokiona. Kwa ama ningesema Mungu akupe dawa kujipaka macho yako upate kuona uharibifu wa dhambi uliofanyika kwenye maisha yako ili upate kutubu. Halafu ndipo umwombe Mungu Baba dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri.
Kwa nilifafanua kwa sehemu kwa habari ya uchi ambayo watu wengine wanachukulia hilo jambo kama jepesi, lakini uchi tunaupata kila tunapofanya dhambi. Uchi tunaupata kila tunapofanya dhambi. Kwa hiyo suala la toba na msamaha ni la msingi. Suala la toba na msamaha, unaelewa Mungu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 16. Mambo ya Walawi sura ya 16, ngoja nikupeleke kwenye Agano la Kale. Mambo mengine inabidi ujifunze kwenye Agano la Kale. Mambo ya Walawi 16 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa pale ni sasa na kusema sadaka ya kuleta harufu nzuri mbele za Bwana. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Ataoga mwili wake. Na ndio ile unakuta imani nyingine wanaamini katika kutawadha, wanatumia maji. Naona? Kwa hiyo suala la tunapoenda mbele za Mungu anaongelea kuhusu kuoga halafu kuvaa nguo. Unaona? Kuoga halafu kuvaa nguo, kwa sababu Mungu alipoondoa uzio wake kwa Adam na Hawa, inaonekana kuna kitu kingine kikawavaa, ndio yale majani ya mtini. Sasa huwezi kuvaa majani ya mtini ukaweza kumwabudu Mungu. Ndio maana Mungu akaleta mavazi ambayo ni ya ngozi ya mnyama aliyechinjwa kuwakilisha damu ya Yesu, kuwakilisha damu ya Yesu. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 7, Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikaambia, Bwana wangu ajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Wameyafua mavazi yao, mavazi yao, haijasema mavazi ya Mungu, mavazi yao. Ina maana Mungu aliwapa mavazi. Mavazi ni nini? Mavazi ni wito. Kwa mfano, mchungaji ana vazi la kichungaji, askofu ana vazi la askofu, mwinjilisti ana vazi la kiinjilisti. Kwa hiyo ule wito uliopewa na Mungu. Kwa mfano, wewe ni nabii, vazi lako, yani ile huduma ulionayo ya unabii ndio vazi lako. Ile huduma ulionayo ya uchungaji ndio vazi lako. Narudia tena, nimesema kwamba nitafafanua kwa habari ya kufunikwa uchi. Sasa naomba mnielewe, naomba mnielewe. Roho wa Mungu nilipomuuliza vazi langu kwenye ulimwengu wa roho ni lipi, akasema ni ile kauli ambayo Mungu aliisema kwenye maisha yako kwamba wewe ni nani. Kwa mfano, Mungu alisemaje kwa habari ya Yesu? Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo vazi la kwanza la Yesu, vazi la kwanza la aka katoto ni kauli ya Yusufu kwamba huyu mtoto jina lako ni Yesu. Kwa hiyo lile jina ni nguo, lile jina ni nguo ya ulimwengu wa roho. Narudia tena, Mungu aliniambia na ninarudia tena, vazi lako wewe sio nguo ya pamba. Vazi lako wewe ni kauli ya mwanzo iliyotamkwa na Mungu, ama ilitamkwa kabla hujazaliwa tumboni kama sisi wengine, ama ilitamkwa baada ya wewe kuzaliwa. Haijalishi. Kwa hiyo Mungu aliniambia vazi la kwanza la kila mwanadamu ni jina analotamkiwa. Hilo jina linabeba hatima yake, linabeba maono. Jina lako ni kifupisho cha wajibu wako. Jina lako ni kifupisho cha huduma yako. Jina lako ni kifupisho cha mambo mengi. Narudia tena, narudia tena, nataka mnielewe hapo. Anaposema Ufunuo wa Yohana, ngoja kufafanulie Ufunuo wa Yohana ile sura ya 7.
Ule mstari wa 13 na 14. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu ajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe. Wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo kinachosafisha mavazi mpaka kuwa meupe ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa hiyo mavazi yako ni nini? Vazi lako ni wito uliopewa na Mungu. Huo ndio utakaokupa chakula, huo ndio utakaokupa kukubalika, huo, yani ni wito. Sasa kuna watu wengine wanapozaliwa wazazi wao wanawaita majina kama mateso, shida, tabu, vurugu. Ndio majina watu wamepewa, fitina. Sasa majina kama hayo yanakutengenezea vazi, na ni lazima upate shida, lazima upate shida, ni lazima upate shida. Kwa hiyo ninachotaka uone, jina lako ndio vazi lako la kwanza. Jina lako. Haya, ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 11 mpaka 16. Angalia. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, vilemba, vilemba, vilemba vingi juu ya kichwa chake, yani mataji mengi, mataji, vilemba vingi. Anasema naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Kuna jina lako la siri pia Mungu amekuwekea mbinguni. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, amevaa nguo imelowekwa kwenye damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Nimekwambia vazi lako ni jina lako, jina lako ndio vazi lako. Anasema amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Ehe. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali. Sasa kitani nzuri nyeupe safi, kitani nzuri, kitani manake linen nyeupe. Kitani manake nini? Kitani, ukiona vazi la kitani, tafsiri yake ni matendo. Angalia Ufunuo Yohana 19 mstari wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kitani nzuri, nguo ni matendo. Kwa maana nyingine, kama mimi ni mchungaji, Mungu anatarajia jina langu, yani wito wangu ni utendee kazi. Kwa hiyo ninapoutendea kazi wito wangu wa uchungaji, vazi langu la kichungaji linakuwa jeupe. Nitafafanua zaidi. Hilo eneo lina changamoto kidogo na tunahitaji kuomba, kwa sababu kama tunataka tufanikiwe kiuchumi, muonekano wetu kwenye ulimwengu wa roho lazima uwe wa kuridhisha. Narudia tena, muonekano wetu, yani tukiingia kwenye ulimwengu wa roho, ukiniangalia mimi unione na mavazi meupe, ukimwangalia mwenzako uone na mavazi meupe. Kwa hiyo haya mavazi hatuzungumzii nguo hizi kama hizi nilizovaa, hapana, ni wito. Yani unapozaliwa Mungu anakuita wewe nani? Hilo ndio jambo la msingi, hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo jina lako ni wito wako. Jina lako ni wito wako. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo nilichokuwa nataka Mungu Baba akuonyeshe wito wako. Mungu Baba akufunulie wito wako, na huo wito utakuwa unautumia kwa njia ya maombi. Huo wito utautumia kwa njia ya maombi, kwa njia ya kuikiri damu ya Yesu kwenye huo wito. Kwa hiyo kama ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mchungaji, zile huduma tano ambazo Mungu amezitoa unazifanyia kazi. Unapozifanyia kazi zinatakasika. Kwa hiyo utakuwa mtu mwenye kuombea wito wako, utakuwa mtu mwenye kutumikia wito wako. Hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tunazungumzia suala la dawa ya macho. Dawa ya macho. Dawa ya macho maana yake ni wewe kukuombea suala la roho yako. Roho yako iweze kutengenezwa. Roho yako iweze kutengenezwa, roho yako iweze kusafishwa.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho yako iweze kukaa sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia macho, anaposema dawa ya macho, haongelei macho ya kimwili, anaongelea macho ya rohoni ambayo yanaweza kaona vitu ambavyo vimefichwa. Kwenye Wakorinto wa kwanza kwa mfano, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 10, Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 pale mpaka 12 anasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nataka uangalie hilo neno Roho. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Roho ya binadamu iliyo ndani. Kwa hiyo roho yako ndiyo jicho lako. Roho yako iliyomo ndani yako ndiyo jicho lako. Nitakufafanulia. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa roho wake ndani yetu ili huyo roho atusaidie kuweza kuyajua yale ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yetu. Alafu mstari wa 13 pale huwa anapenda kusema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Sasa ngoja nikufafanulie kwamba Roho ndio anaposema hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Alafu nikakwambia huyo roho atokaye kwa Mungu ndio jicho la kuweza kuona. Sasa twende kwenye Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5. Kwa Yesu anaposema nakupa shauri, nikupe dawa ya kujipaka macho yako upate kuona, nataka nikuonyeshe macho ni nini pale. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 6 anasema hivi, nikaona katikati ya kile anasema nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7 ambazo ni roho 7 za Mungu. Kwa hiyo macho 7 ni roho 7 za Mungu: roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Ziko roho 7 kwenye Isaya 11 ule mstari wa 2. Kwa hiyo Mungu anapotupa roho sisi ndani yetu ni ili tuweze kuona mapana ambayo ametupa katika ulimwengu wa roho. Ukikaa katika ulimwengu wa mwili huwezi kuona. Na ili upate na uyalete kwenye ulimwengu wa mwili ni lazima uweze kuyaona katika ulimwengu wa roho. Watu wengi nawaambia hiyo kitu. Yaani ni lazima uweze kuona katika ulimwengu wa roho. Hata Abraham alipochukuliwa na Mungu pale akamwambia tazama nyota, kazi hesabu, hakuchukuliwa katika mwili. Kwa sababu katika mwili Abraham alikuwa anaziona nyota. Mungu aliamua aone nyota katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho zisingeweza kuhesabika kwa sababu ni nyingi sana. Kwa hiyo ndio hicho kitu. Kwa hiyo alikuwa anamuonyesha katika ulimwengu wa roho kwamba watoto wako watakuwa wanakaa juu, wanang'aa kama nyota na watakuwa wengi. Alikuwa anaonyeshwa vitu vitatu pale na akamwamini Bwana. Kwa hata wewe ili uweze kupata upako wa utajiri, upako wa mafanikio, ni muhimu sana macho yako yakaweza kuona, macho yako yaweze kuona. Na ndio maana Yesu anasema ule mstari wa 18, Ufunuo Yohana 3 mstari wa 18, anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Bado sijaanza kuongelea dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho kujipaka macho yako upate kuona. Nilikuwa nafafanua kwa habari ya macho yako upate kuona, kwa sababu huwezi kupokea kitu mpaka ukione kwenye ulimwengu wa roho. Na ninapambana sana na watu hapo kwenye hilo eneo, kuwahamisha watu kutoka kwenye mwili na kuwapeleka kwenye roho. Hapo ndio pana mtihani mkubwa katika maisha yangu ya kufundisha. Ngoja niseme kitu kimoja. Nilikuwa nawaambia watu ya kwamba wana wa Israeli walikaa miaka 400 kule Misri, wakahamishwa. Pamoja na kwamba walivushwa bahari ya Shamu, bado Misri haikuondoka kwenye mioyo yao. Walikuwa wanaona taswira za Misri, walikuwa hawaoni taswira za huko wanakotakiwa kwenda. Kwa hiyo hapo ndio kwenye shida kubwa ambayo ninayo, lakini nataka uamini pamoja na mimi ya kwamba macho yako yakifunguka, Mungu atakuonyesha katika ulimwengu wa roho. Na sasa unachokiona katika ulimwengu wa roho, ninachokitaka kwako, nataka uamini bila kujali mazingira ulio nayo.
Yaani kwa mfano, Mungu akikuonyesha wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kama wewe ni darasa la 7, mimi nataka uamini. Usianze kufikiri kwamba ni lazima ukasome chuo kikuu, sijui ni lazima uwe kwenye chama fulani, sijui watu watakukubalije. Wewe kitu cha kwanza, yani pesa yako kubwa ulio nayo ni imani. Pesa yako kubwa ulio nayo ni imani. Kwa hiyo nataka uone hiyo. Kwa hiyo ninaposhughulikia hayo maeneo matatu kwa habari ya uchumi katika kipindi hiki, upako wa uchumi, nataka unielewe kwenye suala la macho kuona. Kwa mfano, kabla Mungu hajampa Ibrahimu watoto wengi, nimekuambia pale, nimekuonyesha pale katika kitabu cha Mwanzo 15 ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Mwanzo 15:4 mpaka 6, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje. Kumbuka, hakumleta nje kimwili, alimleta nje ndani ya ndoto. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Narudia tena, alimwamini Mungu ndani ya ndoto. Ngoja nikuhakikishie mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Bwana Mungu utanipa nini? Hapa alikuwa anaongea naye kwenye ndoto. Mpaka hapa anapokuja kumuonyesha, anamuonyesha ndani ya ndoto. Kwa hiyo unapoota ndoto, roho yako ndio inayoota, mwili unakuwa umelala, akili zako zinakuwa zimelala. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinaota ndoto ni roho ya Abraham. Kwa Mungu alikuwa anamuonyesha Abraham nyota katika ulimwengu wa roho, sio nyota katika ulimwengu wa mwili, nyota katika ulimwengu wa roho. Na kule kule kwenye roho akamwamini Bwana. Ngoja nikupe mahali pengine. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 mstari wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka na mstari wa 5, alafu nitaruka mpaka mstari wa 15. Anasema hivi: basi mfalme huyo ni Suleiman akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Hapo alifanya kimwili. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Kwa hiyo Sulemani akaongea na Mungu kwenye ndoto. Mstari wa 15 anasema hivi, naye Sulemani akaamka na kumbe ni ndoto. Unaona? Lakini Sulemani akaja kujaliwa alichokiota kwenye ndoto. Mungu aliongea naye kwenye ndoto na akaja kumpa. Sasa ninachotaka kusema, Mungu anaweza akakupa maono ya waziwazi, Mungu anaweza akakupa ndoto baada ya maombi haya ninaotaka tufanye. Mungu atakachokuonyesha, ninaomba usiangalie pesa za benki, wala usiangalie ni kitu gani utafanya. Wewe unachoweza kufanya ni kuamini. Ndio maana nimekwambia dhahabu iliyosafishwa kwa moto kwako wewe ni imani. Na kwa hiyo kama imani yako iko chini, ni lazima tumuombe Mungu. Chochote ambacho kimeuficha moyo wako usiweze kuamini, lazima tukigonge na nyundo mpaka eneo la kuamini lililoko ndani ya moyo wako liweze kuamini. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone. Kwa hiyo lazima uone. Ili Mungu aweze kukupa, ni lazima akupe maono. Lazima akupe maono. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13, Mwanzo sura ya 13, nataka nikuonyeshe kitu kingine. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 na mpaka mstari wa 17. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame, ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa mashariki na magharibi, upande wa kaskazini na wa kusini, mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa. Unachokiona unapewa. Na ndio maana nataka sana macho yako yaweze kuona, macho yako yaweze kuona. Alafu mstari wa 17 Mungu akamwambia, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Hebu angalia Ibilisi alichokifanya. Angalia Ibilisi alichokifanya katika Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Mathayo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka, naongelea kuhusu kuona. Mstari wa 8 mpaka wa 10. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote niliyokuonyesha nitakupa ukianguka kunisujudia. Nilikuwa nataka uone. Ili upokee lazima uone. Alafu ndio unafanya kitendo cha imani. Hebu twende kwenye kitabu cha Marko. Marko sura, nafikiri Marko sura ya ngapi? Itakuwa sura ya kwanza, habari za Yesu kupanda mlimani. Hapana, ile mstari wa 12 anasema, mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama. Hapana, twende Luka sura ya 4.
Sura ya 4, ngoja nichukue ule mstari wa 6, no, mstari wa 5 na wa 6. Luka sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake. Nilikuwa nataka kufafanua tu kuona. Yaani shetani hamwambii Yesu nitakupa dunia nzima. No. Cha kwanza anamchukua, anamtoa outing, anamuonyesha. Alafu anamwambia hicho ulichokiona utapokea. Ndio maana nilikuwa nasema kiroho, ili uweze kupokea, kuona ni sehemu ya sisi tuliopewa miili kuweza kupokea. Kwa hiyo kuona hapa ninazungumzia kuona katika ulimwengu wa roho, kuona katika ulimwengu wa roho. Naendelea tena, twende kwenye kipengele cha hicho cha dhahabu iliyo safi. Nitakifafanua zaidi kwa sababu hapo ndio kwenye muujiza. Kwa hiyo haya maeneo mawili, macho yaweze kuona na mavazi tuweze kuvaa, mavazi meupe tuweze kuvaa. Nifafanua mara ya kwanza kwamba sisi wote tuliompokea Yesu Kristo, sisi wote tuliompokea Yesu Kristo na kubatizwa katika Yesu, tumemvaa Yesu. Ile iko kwenye Wagalatia sura ya 3, Wagalatia sura ya 3, naongelea kuhusu mavazi meupe. Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 28, na samahani, 27, anasema 27 na 28, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo, mumemvaa Kristo, mumemvaa Kristo. Sasa nimesema hivi, ngoja nirudie tena. Ili watu waweze kuwa na dhahabu iliyosafishwa kwa moto, ni lazima tumjue kwa undani Yesu. Sasa narudia tena, angalia, anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Kwa hiyo ni kitu gani kimoja ambacho sisi wote watu wa kada mbalimbali tunakipokea kutoka kwa Mungu? Ni imani. Imani iko kwa watoto wadogo, imani iko kwa matajiri, imani iko kwa mafukara. Imani ni kitu ambacho kinaweza kikakuwa kwa mtu yoyote. Na Mungu hatumii elimu wala ujuzi wa neno wala cheo. Kitu kitakachowafanikisha watu ni kuamini, imani. Na ndio hiyo Yesu anaita dhahabu. Hakuna upendeleo hapo, hamna upendeleo. Huwezi kusema huyu mtu kwa sababu amesoma sana ana imani kubwa, huyu ambaye hajasoma hana imani. Kwa hiyo Mungu Baba ameweka kitu ambacho ni standard kwa kila mtu ambacho kinaitwa imani. Na ngoja nikuanzie mstari wa 23. Paipa la Galatia 3:23. Lakini kabla ya kuja ile imani, kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile imani itakayofunuliwa. Sheria ni nini? Sheria ni akaunti yangu ya pesa zilizoko benki. Ndio sheria. Sheria inaniambia huwezi kufanikiwa kwa sababu huna hela ya kutosha. Imani inaniambia unafanikiwa kwa sababu una imani. Ndio tofauti. Kwa hiyo nataka uelewe, ndio dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Kwa hiyo nachofafanua ni mavazi meupe, kwa sababu bila hayo mavazi shetani atakunyanyasa. Shetani atakunyanyasa. Mavazi yana sehemu, mavazi ni cheo, mavazi ni kitu cha juu. Kwa hiyo mavazi ni unabii. Vazi lako la kiroho ni unabii uliotajwa juu yako, na ndio maana tunabatizwa kwa jina la Yesu. Joyce anabatizwa kwa jina la Yesu, Julius anabatizwa kwa jina la Yesu, wote wanabatizwa kwa jina la Yesu. Hatuangalii jinsia kwamba jinsia ya kike inabatizwa kwa jina la mwanamke na jinsia ya kiume. Kwa hiyo unapobatizwa tuweze kusema kwamba unakatiwa jina, unapewa jina, unapewa jina. Na hilo jina wewe ndio unatakiwa umjue Yesu kwa undani. Unaambiwa Yesu ana roho saba. Unaambiwa Yesu amepewa wasifu saba kwenye Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hiyo vazi lako, nataka nishughulikie hayo maeneo mawili, macho na mavazi. 5:12 anasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na hekima na utukufu na baraka. Anasema, sikiliza, hao ni malaika wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa. Yesu aliyechinjwa, sio Yesu ambaye alibaki mbinguni. Yesu aliyechinjwa alikuja duniani, kwa hiyo alichinjwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo anastahili kupokea uweza. Kwa huyu Yesu nayempokea katika maisha yangu ni kipengele cha uweza. Huyu Yesu nayempokea ndani yangu ana kipengele cha utajiri. Huyu Yesu nayempokea ndani yangu ana kipengele cha hekima. Huyu Yesu nayempokea ndani yangu ana kipengele cha nguvu.
Huyu Yesu niliyempokea ndani yangu ana kipengele cha heshima. Huyu Yesu niliyempokea ndani yangu ana kipengele cha utukufu na baraka. Sasa ngoja nikwambie, shetani atakupiga vita kwa sababu hataki uelewe, anataka kunyang'anya haki zako. Kwa hiyo atapambana na wewe, lakini mimi nataka sisi tujikite kwa Yesu, tumwangalie Yesu na tuangalie kila neno ambalo Mungu amewahi kuliongea kwa habari ya Yesu. Hilo neno ndio vazi lako, huo unabii ndio vazi lako, ndio vazi lako la kiroho ambalo Mungu anasema umeaosha mavazi yako katika damu ya mwana kondoo, sio mavazi kama niliyovaa. Na kwa hiyo mambo mawili nataka niongee, nina muda mchache, lakini nataka niongelee suala la macho yako upate kuona. Nimesema macho yako ni ile roho ya Mungu ambayo iko ndani yako. Halafu nataka niongelee suala la wewe kuwa naked katika ulimwengu wa roho. Hata Mungu akitaka kumwaibisha shetani anamvua mavazi yake. Katika Nahum 3 amesema, katika Nahum 3 amesema kabisa kwamba Mungu atamvua mavazi yake, ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 7, Nahum 3 mstari wa 5 mpaka 7, Nahum 3 mstari wa 5 mpaka 7. Mungu anasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako. Nami nitatupa uchafu chukizao juu yako, kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazama kwa dharau. Hata itakuwa wote wakutazamao watakukimbia wakisema, Ninawi umeharibika, ni nani atakayekuhurumia? Nikutafutia wapi wafariji? Sasa ni Mungu anaongea hivyo kwamba atamvua nguo zake Ninawi, atawaonyesha mataifa uchi. Kwa hiyo nilikuwa nasema mwanzoni, ukitaka kumnyang'anya mtu yoyote haki zake ni lazima umvue nguo. Na shetani alifanya hivyo kwa Adam na Hawa. Kwa hiyo ndio maana narudia tena na tena, ninatamani mahali popote, kama ni kwa njia ya uchawi ama ya uganga ama ya uzembe wetu ama ya kutokujua kwetu, Mungu atuvike mavazi, atufunike mahali popote ambapo shetani ametunyang'anya haki zetu. Na ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi wote tuvae hayo mavazi. Ufunuo Yohana 22 ule mstari wa 14 anasema hivi, 14 anasema, heri wazifuao nguo zao wawe na amri, wawe na amri. Yani nguo zinakupa wewe amri, zinakupa wewe kibali kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Nimekwambia hivi, vazi lako ni neno la unabii kwenye maisha yako. Ni ule kwamba Mungu Baba, ninaomba utumiminie upako wa Roho Mtakatifu kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la mafanikio ya kiuchumi. Nami nakuja mbele zako na watoto wako wote hawa, e Bwana, katika mazingira haya na katika jangwa hili ambalo tunalipita sasa hivi, jangwa lililosababishwa na COVID, jangwa lililosababishwa na corona, ambalo watu wengi wana changamoto, wafanyabiashara wana changamoto na watu mbalimbali wana changamoto ambayo ibilisi anaweza akafurahia. Ni wakati huu, e Bwana, tunakuja mbele zako Baba, ninaomba utusamehe. Baba, ninaomba utusafishe kwa damu ya Yesu. Ninaomba utuoshe kabisa roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya msikilizaji wako anayesikiliza maneno haya. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya familia yangu, lakini pia na familia ya watu wote wanaosikiliza maneno haya. Baba, tunakutaka wewe na nguvu zako katika mazingira haya. Tunautaka ulimwengu wa roho utusaidie katika ulimwengu huu wa mwili, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na hilo jambo linawezekana, Bwana Yesu. Baba, ninakuja mbele zako. Kuna mahali ambapo kama yule mama aliniambia ya kwamba yeye alikwenda kwa mganga na mganga akamwambia avue nguo zote, avae nguo nyeusi ya kaniki, asimame kwenye kaburi kuanzia saa 9 za usiku mpaka asubuhi, ayakiri maneno yote kwenye lile kaburi, maneno yote anayoyataka. Akakiri maneno ya visasi juu ya maadui zake, na wengine akawaombea kwamba wafe. Baba, ninakuja mbele zako, yako matendo kama hayo. Na yuko yule mwingine ambaye aliniambia kwamba yeye aliambiwa avue nguo zote yeye na mumewe na wajifukize dawa walizopewa. Baba, nakuja mbele zako mahali pote ambapo tumevua nguo zetu kwa uchawi, kwa uganga, kwa ushirikina, kwa mambo mbalimbali, mahali popote ambapo tulivua huo utukufu uliotupa Baba, ninakuja mbele zako kwa toba, ninaomba msamaha wa dhambi, kwa sababu shetani anaficha maana. Anaponiambia nivue nguo kwa mganga, Ninakuwa ninavua hata zile nyota ulizonipa, ninakuwa ninavua hata vile vilemba ulivyonipa, ninakuwa ninavua hata kile cheo na zile fursa. Baba, ninaomba toba kwa jina la Yesu, ninaomba utakaso ndani ya damu ya Yesu. Naomba uoshe miili yetu. Ulimwambia Musa ya kwamba atamuogesha Haruni, halafu atamvika mavazi ya kikuhani. Baba, ninakuja mbele zako. Unasema tumeoshwa miili kwa maji safi, sawasawa na ile Waebrania sura ya 10 mstari wa 22. Ninaomba Baba utuoshe kwa maji safi. Osha miili yetu mahali popote ambapo tulifanyiwa vitendo katika miili yetu vya kutudhuru. Baba, ninaomba utuoshe, na mahali popote tulipovua nguo zetu kuanzia utosini mpaka miguuni na shetani akatuibia, Baba, ninaomba uturejeshee mavazi yetu, uturejeshee mavazi yetu. Umeahidi katika Zekaria 3 ya kwamba utamvika mavazi ya thamani, na ukasema wampige kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, ndipo ukasimama karibu. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba toba juu ya mavazi yoyote machafu ambayo yanaonekana kwetu. Ninaomba toba kwa ajili ya mahali popote ambapo tunaonekana tuko uchi. Watu wengine wanaota wako uchi kabisa, wanatembea mjini wako uchi. Nami nakuja mbele zako e Bwana, ninaomba toba, ninaomba utakaso, ninaomba matengenezo kwa ajili ya watoto wako wote. Tufunike Baba sasa kwa damu ya Yesu, tuoshe sasa kwa damu ya Yesu, tuinue sasa Baba, ninakutaka wewe. Lakini pia jambo la pili, naomba uweze kutuonyesha katika roho zetu yale uliyotukirimia. Umesema katika Waefeso 1 ule mstari wa 3 ya kwamba Mungu umetukirimia utajiri mkubwa katika ulimwengu wa roho kupitia Kristo Yesu. Ninaomba huo utajiri, ninaomba hiyo heshima na baraka zote za rohoni ambazo Bwana umeziweka kwa ajili yetu ziweze kudhihirika katika mwili ili tuweze kufanikiwa katika mazingira haya. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fungua macho yetu. Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ninaomba ufungue macho yetu ya moyoni, ya kwenye roho zetu, ya kwenye nafsi zetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tuone mambo ambayo hayaonekani. Baba, ninaomba utusaidie, naomba utuongoze katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Ubarikiwe na Bwana. Haleluya, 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 haleluya.